Niweke kwanza kwenye kochi George.
Sasa kwa nini ulale kwenye kochi wakati chumbani kuna kitanda? Ni kitanda chetu eti. Alafu hapa sebleni anaweza akatokea mgeni akakuta katika hali kama hii. Haitakuwa sawa.
Sawa, nitaingia chumbani kulala, lakini nahisi nimechafuka sana, siwezi kuingia kulala nikiwa katika hali kama hii.
Hapana, hujachafuka kipenzi. Uko safi kabisa.
No, simaanishi uchafu huo George. Mimi niko kwenye siku zangu na hapa pedi imechafuka, nahitaji kubadilisha ndipo niingie kulala.
Ah, jamani Mona. Unamaanisha uko period? Ah, hii haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa kabisa. Sasa kwa nini hukuniambia kabla?
Sijafundishwa mimi kumweleza mwanaume wangu au mtu yoyote nikiwa kwenye hali kama hii, mpaka pale itakaponilazimu kama hii. Alafu wewe inaonekana ulidhamiria kufanya jambo wewe. Nitakuchukia shauri yako wewe.
Hapana, mimi sijadhamiria kufanya kitu chochote kibaya. Sema tu sikufahamu kama wewe uko katika siku zako. Sawa? Basi acha nikakuandalia maji ya kuoga ili ndipo ujipumzishe uingie kulala, sawa? Sio bure. Huyu binti atakuwa analindwa na malaika. Yaani amechomoka na kwenye mtego huu. Nimetenda bure dhambi ya kumshawishi anywe pombe. Ee Mwenyezi Mungu, niondolee dhambi hii.
George? George?
Oh, umeamka mama?
George, nani alinivua nguo?
Ni wewe. Namaanisha wewe ndio ulioniomba nikusaidie kukuvua nguo ili ukaoge.
Nikaoge? Ina maana kwamba usiku nilioga?
Ndiyo, uliniomba nikakuogeshe.
Unanipeleka wapi?
Maji yako tayari, twende ukaoge.
Unaenda kuniogesha, siendi kuoga mwenyewe. Unanivua nguo, unaenda kuniogesha.
Mungu wangu. Ina maana George, umeniona? Umenichungulia, si ndio?
Yes. No. Sijakuchungulia. Sijakuchungulia, nilikuogesha tu. Hakuna nilichoona.
Ila George, lakini ulipaswa kunipeleka nyumbani na sio kuja kunilaza hapa. Vipi kama mama leo asubuhi amekuja kwangu na akakuta sipo?
Atanielewa vibaya, nilimwahidi kuwa nimebadilika George.
Lakini Mona, uliridhia kulala hapa.
Nililewa George. Sikufanya maamuzi kwa akili yangu, ilipaswa uniongoze. Alafu kichwa kinaniuma sana. Nadhani nahitaji kupata dawa ya maumivu kisha nipumzike. Naomba nipeleke nyumbani tafadhali.
Pole sana. Nadhani ni vyema kama utakunywa maji kwa wingi kuliko kutumia vidonge. Nimekuandalia kifungua kinywa. Karibu mezani, kisha nitakupeleka nyumbani.
Asante kwa kifungua kinywa George. Lakini pia mbona kama haupo sawa? Hali yako inanitisha kiukweli.
Hapana Mona. Mbona mimi niko sawa tu. Sijui hofu yako inatokana na nini labda.
Ukweli ni kwamba nahitaji muda ili niweze kuyakumbuka matukio yote ya jana. Nakumbuka tu baadhi.
Labda mimi nikutake radhi kwa kosa la kukulazimisha kunywa pombe.
Achana na ishu ya pombe George. Naomba uniambie ukweli. Haukufanya kitu chochote? Namaanisha au kuniingilia kimwili?
Ina maana ni kweli hakumbuki kabisa kilichoendelea baada ya kupanda kitandani? Samahani Mona. Kwani maungo yako yanaashiria hivyo?
Nimekwambia sikumbuki matukio ya usiku, kwa hiyo naomba unijibu swali langu nililokuuliza.
Ukweli ni kwamba nilihitaji kufanya hivyo. Hata wewe pia ulionyesha utayari wa kufanya hivyo, na ukafikia hadi hatua ya kunikasirikia pale nilipojaribu kugomea.
Kwa hiyo ikawaje George? Ulinipanda si ndio?
Hapana, sikuweza kufanya hivyo japo hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nilikubembeleza hadi ukapitiwa na usingizi, nikakuacha kitandani, mimi nikaenda kulala kwenye chumba cha wageni.
Nazidi kukupenda George. Pole kwa kupitia wakati mgumu usiku.
Jamani, nina ubuyu wa motomoto nimeudaka.
Nilijua tu utoke urudi bila umbea. He, kuna jipya gani? Hebu tupe habari.
Jana binti Mlokole amelewesha pombe, kalewa topo, kapelekwa nyumbani kaliwa mzigo.
Hey, wewe usiniambie hii habari inamhusu Mona Lisa?
Ndio maana yake.
Hapo cha ajabu mimi naona labda hilo swala la kunywa pombe, kama penzi si alimpa mwanaume wake.
Hapa ishu sio kumpa mwanaume wake. Ishu kubwa ni kujifanya kuwa hawezi kutoa penzi hadi haolewe.
Alafu na wewe Jaki, kama haujui vile, jana si tumekutana na Mona akiwa mtoka dukani kununua pedi, na alisema ndiyo anaanza na anavuja sana, kwa hiyo ameliwa huku akiwa hedhi.
Hey, nilisahau mwenzio basi, na ndio maana alijiamini akalala kwa George.
Yaani Frida kakuletaga ubuyu mbovu.
Joji, tangu ile siku ulioniogesha najiona tu mtupu mbele yako, ila na wewe Joji, wewe
Hebu achana na yale bwana. Vipi mama alifika kwako asubuhi ya siku ile?
We angefika tu ungejua. Halafu Joji, vipi naweza kujua umefikia wapi kwenye ile swala la kuja kuonekana kwetu?
Hivi ni kwa nini una haraka sana na jambo hilo?
Kwa sababu hilo ndilo jambo linalotengeneza rasmi muunganiko wetu, vinginevyo hakuna chochote kitakachoendelea kati yetu.
Usiniambie kwamba na wewe una hisia ya kufanya jambo na mimi.
Ila wewe Joji nawe sasa, kwa nini isiwe na hisia? Mimi pia mwanadamu niliyekamilika na uhitaji huo.
Hakika umenifurahisha sana kwa maneno yako. Kumbe unataka. Sasa kwa nini huwa unavunga na kujifanya kama vile hauna uhitaji huo?
Sio kama navunga Joji, uwe nikikuchekea tu utapita na mimi alafu utapotea. Mimi nahitaji kutengeneza familia, umri hautusubiri Joji.
Sawa, nadhani kila kitu kiko sawa. Kati ya kesho au kesho kutwa nitakupa tarehe ya mimi na familia yangu kuja kufika kwenu.
Nitafurahi sana. Ujue saizi nimeanza kupatwa na hofu, maana tumekuwa tukionana sana na ninakuja nyumbani kwako mara kwa mara. Nyewe wanaume mna mitego mengi sana, na pia kuangukia mtegoni kwako. Si nimekwambia na mimi pia nina hisia?
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa unajaribu kuniambia kwamba una mpango wa kusitisha kuja kwangu.
Hapana Joji, namaanisha usisubiri nifeli katika msimamo wangu. Fanya kuja nyumbani hata leo. Mimi nataka kuishi na wewe ujue.
Sawa. Basi tutakuja wiki ijayo. Ukirudi nyumbani leo, wapigie simu wazazi wako wataarifu kwamba wiki ijayo wategemee ugeni wetu. Sawa eh? Alafu na wewe pale nyumbani unatakiwa kuondoka urudi nyumbani kwenu. Lakini tukubaliane. Nikikulipia tu naondoka na wewe.
We, hiyo haipo baba. Mimi na wewe tutaondoka wote siku ya harusi. Lazima nifanyie pati ya kuaga wazazi wangu, alafu mimi na wewe tuoane kwa harusi.
Aise. Ila wewe. Sawa, itakuwa kama upendavyo. Kwa kweli umekuwa sababu ya mimi kufurahia haya maisha. Yaani nafurahia sana hii sherehe. Hivi unaweza ukaniambia ni kipi kimekufurahisha katika hayo maelezo yangu? Au unaonekana nachekesha kaka?
Hapana bwana, sio kama nakucheka. Ujue nishapeleka fikira mbele ulipokuwa ukisimulia mpaka nikaona jinsi unavyopiga show pale mzee. Lakini sasa unapokuja kuniambia kwamba Manzi alikuwa kwenye siku zake na wewe ndiye uliyemuogesha mpaka kumvalisha pedi. Naona mshikaji fulani hivi una mikosi kinoma yani.
Hivi umejaribu kufikiria ni namna gani nilipitia katika kipindi kigumu wakati nikimwogesha na kumwosha?
Yaani hilo ndo linanifanya niungue kicheko zaidi. Ujue najaribu kuangalia jinsi ambavyo ulikuwa umetingwa hadi kipara hicho kinatoa mvuke mzee.
Mbavu zangu. Ujue ni mjinga sana. Ukweli ni kwamba nilitingwa sana. Yaani mpaka nilifikia kipindi nilitamani kama nile vile vile, lakini nikaona haitakuwa sawa.
Mzee, pale kama ningelikuwa ni mimi, kwa mimi ninavyojifahamu mzee, ningevuruga vile vile. Ningevuruga mwanangu. Lakini kwa sasa mpango wako ni upi?
Ivani, yule binti ananivuruga sana. Yaani
Anakuvuruga?
ndio.
Anakuvuruga kivipi tena?
Yaani nikiwa naye nakuwa kama sijitambui vile. Najikuta namwahidi vitu vingi ambavyo ni nje na mpango wangu. Hawezi kuamini kwamba nimwambia wataarifu wazazi wake kwamba wiki ijayo mimi na familia yangu tutaenda nyumbani kwao kwa ajili ya kumtolea mahari.
Hebu kuwa serious George. Maanisha unachokizungumza.
Ndio hivyo Vani.
Lakini wewe wazazi wako si hujawaambia?
Ya, sijawaambia.
Sasa kama hujawaambia, mpigie Mona. Mwambie asitishe kwanza mpango wa kuambia wazazi wake. By the way, haiwezekani kumuoa Mona.
Kweli. Kweli kaka, upo sahihi.
Mpigie simu.
Ya. Ni kama vile amejua kwamba nataka kuongea naye. Maona anapiga.
Pokea simu. Alafu weka loudspeaker. Alafu mwambie ukweli.
Joji jamani, wazazi wangu wamefurahi sana nilipowapa taarifa za ujio wenu wa wiki ijayo. Haswa mama, yaani amefurahi sana na ameshawaalika majirani na amewataarifu na ndugu wote.
Ah, sawa. Sawa, sawa, haina shida. Haina shida. Nakupigia sasa hivi.
Sawa, usisahau kunitafuta.
Sawa. Kisa, ukweli ni kwamba najiona nimekuwa mtu huru sana baada ya kufanikiwa kutoka katika kifungo cha utumwa wa penzi lako.
Hapana George, usiseme hivyo. Lakini kumbuka mimi bado nakuhitaji sana.
Ukweli ni kwamba hakuna bosi ambaye anaweza kufurahia kuona mtumwa wake ametoka nje ya utawala wake. Uliutumia vibaya uzuri wako hata ukaamini kwamba siwezi kukuacha wewe na nikaenda kwa mtu mwingine. Ulisahau kabisa kwamba kwako sikufuata uzuri, bali nilikuwa na shida ya upendo.
George, ina maana umenisaliti? Najua umefanya hivyo kwa hasira. Tafadhali, naomba uniambie kuwa bado unanipenda na unanihitaji.
Kisa, wewe ndio ulionifunza mimi usaliti, hata nikawa ni mtu wa kuonjaonja kila panapoonjeka. Ulinionyesha waziwazi kwamba wewe ni mwanamke wa wengi pasipo kujali maumivu niliyoyapitia. Leo nimempata mtu ambaye ananifunza maana halisi ya upendo. Na kwa hakika amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kunirejesha katika mstari nyoofu. Hata nimewasahau wanawake wangu wote. Muda wote namfikiria yeye tu, na ni yeye pekee aifanyaye furaha ndani ya moyo wangu.
Habari zenu jamani.
Nzuri Mona.
Samahani, nimeingia pasipo kubisha hodi. Sikujua kama mpo wawili leo.
Bila samahani kipenzi. Kutana na ex-girlfriend wangu anaitwa Kisa. Kisa, huyu ni Mona. Ndiye mwanamke ambaye amechukua nafasi uliyoitumia wewe vibaya. Karibu uketi mama.
Dada samahani, kama ulivyotukuta ina maana tuna maongezi. Naomba utupishe, tukimaliza mazungumzo yetu nitatoka, utaingia, sawa?
Oh, haina shida Kisa. Lakini nitafanya hivyo endapo maneno uliyoongea yatatoka kinywani mwa George na sio kinywani mwako. Na kusikiliza George, si unajua amri yako ni wajibu wangu kipenzi.
Yeah, of course. Mona, hapa ni nyumbani kwako. Nadhani yeye ndio anapaswa kutupisha, na kwa sababu hana mazungumzo ya msingi ya kukufanya wewe ukakae nje. Tupishe tafadhali.
Mona, acha tucheze mchezo.
Baby, samahani, nimekuja pasipo kukujuza.
Huenda nimekuharibia mazungumzo yako muhimu na ex girlfriend wako. Mimi nimekuja mara moja kuangalia kama kuna nguo chafu nikufulie, nikufanyie usafi, kisha mimi niondoke zangu.
Wewe ni mwanamke bora sana Mona.
Unapaswa kuwa bora zaidi yangu.